Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Amma ba'd, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, kwa mara nyingine tunakutana katika somo jipya insha Allah taala. Leo biiznillah tutafundishana, tutachambua kuhusiana na Sarfu Umar Makani. Sarfu Umar Makani ni viumbe maalumu ambao kila sehemu wapo, na hawa wanakuwa ni majini ambao wao wapo kwa ajili ya mambo tofauti tofauti katika yale maeneo. Hawa wanao uwezo wa kuwa wacha Mungu kama yale maeneo watu wanakuwa wacha Mungu, na hawa wanaweza kuwa makafiri kama wale maeneo watu makafiri, na hawa wanaweza kuwa walevi kama yale maeneo watu walevi. Yaani kwa kadri ambao watu ambao wanawaona wanavyoishi na wao ndo wanaishi nao hivyo hivyo. Ndio maana ukiona Umar Bait, ingiwa kama kwenye nyumba watu wanakuwa wacha Mungu, wanapenda sali, wanapenda kufanya mambo mengine ya kheri, na wao wanakuwa hivyo hivyo. Lakini wakionekana katika ile sehemu wale watu wanakuwa watu wa ajabu, wanafanya vitu vya kihovu, basi na wao wanakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo Umar Makani sasa kwenye tiba, kwenye dua, kwenye tarasimu, kwenye vitu vingine wanatuharibu vipi au wanatuhusiana nini? Kwamba wao wanaweza wakafanya tarasimu yako. Mara nyingi sana tunadili sana na mambo ya visomo na tarasimu, ndio wanaweza kuzuia. Unaweza kaandika labda tarasimu yako hapa maaba, ama ukaandika tarasimu ya kuidi na ya kufarakanisha, ama tarasimu nyingine mbalimbali, lakini ukaona isifanye kazi, wataka wakifanya siku mbili imejibu, mtu amefanya maaba imekolea, lakini wewe kila siku unakuta unafanya, lakini mambo yanazidi kuwa magumu. Hiyo kwa nini? Kwamba Umar Makani wana uwezo wa kuifanya tarasimu yako. Sasa kama hujajua jinsi gani kuweza kuondoa na ukafanya jambo litiki, basi bado kabisa huwezi kufanya kazi ya tarasimu. Kwa hiyo kazi ya kitarasimu au kazi ya kirohania ina mambo mengi sana. Mambo mawili makubwa, lazima kwanza ujue jinsi gani ya kuondosha Umar Makani, lakini jambo la mwisho ujue unafanya kazi kwa muda gani, kwa matumizi ya nini. Kwa hiyo leo biiznillah tutafundishana namna ya kuondosha Umar Makani. Usisahau kusubscribe Nadua Online TV, kushare na kucomment hapo hapo chini ili tuendelee kupata masomo mengi mengi. Tunasema share. Neno kushare lina maana kwamba tuma hii video sehemu mbalimbali na wenzetu wapate kuona. Kwa hivyo wewe hapo unapoelewa umepata bahati ya kuona, umejifunza kitu, kwa nini hutaki wenzako wajifunze? Kwa tusiwe na hilo mloa ambayo inakuwa ngumu ngumu ngumu. Tunaposhare masomo mbalimbali inasaidia na wenzetu kupata kufahamu. Kwa hiyo leo ukijua hichi na wenzako wakijua, mwisho siku tunapata watu ambao wanakuwa watu wengi wanajua, inakuwa ni vizuri zaidi. Inshallah, najua naamini ushanielewa hapo. Tutaendelea. Na kwa wale ambao hawajajiunga katika group ya WhatsApp, utatuma neno niunge inshallah taala, na utaweza kujiunga huko kwa masomo mengi mengi zaidi. Kwenye grupu la wakubwa tutaambizana na utapata sheria maalum na maswali maalum, ukiona umeyajibu kwa ufasaha, basi utaweza kujiunga. Naam, mimi wako Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Sasa tukianza katika somo letu la kuondosha Umar Makani, tumesha tafsiri hapo kwamba Umar Makani ni viumbe ambao wanapo kila sehemu, lakini wao wanaishi kwa mazingira ambayo yatakuwepo. Kwa hiyo na wao wanawezekana wakawepo aina tofauti, kuna washari na waheri. Kwa hiyo unapoandika jambo lako labda la kheri, wao wana uwezo wa kulizuia, ama la ukaandika jambo lolote hata la shari, wale wapo wakaweza kulizuia kutokana na tabia yao tu ya kuwa ya kishenzi na tabia yao tofauti tofauti, inshallah taala. Sasa mwandishi wa kitabu yeye akasema lisarfu Umar Makani, kwa ajili ya kuondosha hawa viumbe wa maeneo. Sarfu Umar, kwamba sarfu Umar, vitabu vingine nasema sarfu Umar Makani inshallah. Sasa idha aratu an ta'mala amala, utapohitaji kufanya jambo lako lolote, jambo lolote, iwe la shari iwe la kheri. Idhhab ila bahari, inahitajika kwanza uende hadi baharini. Hapa kinachofanyika uwe na maji ya bahari, ndio kinachomaanisha unaenda hadi bahari. Wajalibi, na ukachukue maa bahari, maji ya bahari. Warasha abihi, na utarashia rashia, yani hayo maji utarashia rashia katika ile eneo lako ambalo unafanyia kazi. Warasha bihi almakani alladhi taljisu fihi, pale ambapo utakwenda kukaa wewe kwa ajili ya kufanya hiyo kazi zako. Wa anta taqraa, na hapo sasa utasomea nini? Hapa kinachomaanisha kwamba utaenda kuchota maji ya bahari. Ukishakuwa nao maji ya bahari sasa, ukishapata yale maji utayasomea sura ambazo nitakuelekeza hapa.
Ukishazisomea wewe utakuwa na rashia. Kwa hiyo kuna njia tatu au mbili. Unaweza ukaenda kwenye bahari ukachota maji yako labda hata lita 5 au lita hata 10, ukayasomea haya maji, kisha wewe ukarashia rashia mule katika lile eneo lako safi kabisa, ukawa liko vizuri. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo labda kwa mwezi mara moja, kwa wiki, hata kwa kila siku, wewe mwenyewe tu ambao unavyoweza kufanya na mambo yanaweza kuwa vizuri, lakini sio unakaa muda mrefu hujafanya hiyo kazi, inakuwa mbaya zaidi. Lazima ile eneo utaona kama lina giza, lina kifungo na vitu vingine. Inawezekana mambo uko na kuburi, unafanya mambo yanaeleweka, yanatiki au yanapata ijaba, lakini ukajikuta kama mtu amekuhusisha, kumbe hao Umar Makani ndo anafanya huo ujinga. Kwa hiyo ukishamaliza kusomea wewe utananiu. Sura za kusomea ni hizi hapa. Utaanza surati, utasoma kama hivi unavyoziona hapa. Unaanza surati Qul a'udhu birabbil falaq, utakuja Qul a'udhu bin nasi, ukimaliza hapo unasoma hii Ayat Kursiyu, alafu mwisho unakuja kusoma hii surati Buruj, yani wasamai dhatil buruj wal yawmil ma'ud wa shahidin wa mashhud, mpaka aya hii ya 21 inasema inna batusha rabbika lashadida. Ukishafika hapo inna batusha rabbika lashadida, sasa utasoma maneno haya ambayo unayaona hapo, utasema israfu ayyuhal umar min hadhil makani biyaki hadhil ayati wal ha wal waha wal ajal asat al hariq al hariq. Utasema hivyo al hariq al hariq. Basi kwa utasoma haya maneno ambayo unayaona hapo inshallah, na utayaona hapo katika video yako yanapita hayo maneno. Yusrafu ayyuhal umaru min hadhil makan biyaki hadhil hayat wa alwaha alajal asaata alharik alharik. Utasema hayo maneno mara moja tu, kisha maji yako sasa utaenda ukayatunza, ama la uka una rashia rashia pale, na kila kitu kitaenda kuwa safi kabisa. Ukafanya jambo lako utalikuta linaenda. Kwa hii ukishamaliza kufanya hivi, umeondosha umari wako makani vizuri. Sasa unaangalia labda talasimu yako inahusu nini, labda mahaba inahusu, labda faraka inahusu, labda kinga inahusu, labda shanuksi inahusu, labda na mambo mengine. Sasa tunachotakiwa sasa, ukishamaliza hapo utakuja sheria inayofuata ni hii hapa. Idha arata an taktuba amala khairu au sharri takala awala. Sasa hapa itakuja hivi kwamba unahitaji labda kuandika. Sasa hapa tunadili sasa na mambo ya tarasimu ili iweze kujibu majibu, fanye kazi ambayo yale ambayo unaitaka. Sasa mwandishi anasema idha arata an takbara ayaktaba antaktaba amala, ukihitaji sasa kuandika jambo la khaira au shar, jambo la shari au khair. Sasa khair ndo kama hivi tumezungumzia mambo ya kuondosha nuksi, mambo ya mambo mengine tofauti tofauti. Lakini sasa labda unataka kuandika labda mambo ya faraka, unataka kuandika mambo mengine yote yote unajua mwenyewe. Sasa mwanzo kabisa utakuwa na ubani wako pale, au una bukhari yako nzuri au ya khair, ya shari au ya khair mwenyewe. Kisha utawasha, utaanza kusoma hizi sura ambazo hii sura utaanza sura al-Fatiha tatu, yani alhamdulillah mara tatu, ayat kursi mara moja, kisha utamswalia mtume mara 10. Ukishamaliza kumswalia mtume sasa utaanza kukaa na utaendelea. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa ukifahamu, kwanza unatakiwa ujue jinsi gani ya kuondosha Umar makani, alafu ya pili, kabla hujafanya jambo lako lolote, unatakiwa ukiwa kabla hujataka kuandika, hii inahusiana tu na kuandika, utafanya hivyo. Kwa wale ambao watu wa ruqya wanashauriwa kwamba usome kila pembe ya Kursiyu, utakuja kila pembe ya Kursiyu, utakuja kusoma idha zulzilati, utapiga muadhana mule ndani, utasoma kul Allahu kul faraki, yani unajaribu, lakini unatakiwa wale watu wako pale asiwepo. Kwa hiyo na sisi ambao watu wa kirohania na mambo mengine tuna njia zetu maalum ambazo ndizo hizi nilizokuelekeza. Kwanza kabisa utaondosha Umar, la pili utakuja kwa ajili ya kufanya hii dua ili mradi mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment. Amini Usiamini TV itakusaidia kujua mambo mengi sana na kufahamu mambo mengi kwa njia rahisi sana. Mimi wako ni Mwalimu Ibuka. Usisahau kufuatilia vitabu vyangu mbalimbali ambavyo vinauzwa kwa njia ya mtandao. PDF Lenda hiyo utaipata, lakini vile vile ukifika Kariakoo pale kwa Mtoro utaenda kupata vitabu vya Mwalimu Ibuka kwa kujifunza elimu tofauti tofauti.
Kama bado huja subscribe, subscribe hapo chini, huja like, huja comment, comment hapo inshallah, huja share basi share hii video. Lakini vile vile usikose kujiunga katika grupu la wakubwa kwa kwenda kupata maelimu makubwa sana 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 na kwenda kufanya mambo mengi. Lakini grupu la wakubwa likikushinda, basi usikose hata kujiunga katika grupu la mwalimu ili mbali nao upate vitu vizito na waweza kujisaidia wewe mwenyewe. Na hii ndiyo TV ambayo inakutoa katika nafasi moja kupeleka katika nafasi nyingine. Ndugu yangu, kabla sijamaliza kufua video yangu, basi nikwambie Salfu Umar, kuondosha hawa Umar ni jambo muhimu sana. Kusoma hii dua ni jambo muhimu sana, lakini vile vile na kupata vitabu mbalimbali kwa wale wanataka kujifunza ni muhimu, lakini na kuwepo katika grupu inasaidia sana, sababu kwenye grupu kuna watu wapo wengi wanauliza maswali tofauti tofauti, wanapata majibu. Kwa hiyo inawezekana hata ulikuwa huna lengo la kujifunza kitu fulani leo, lakini mwisho wa siku unajikuta umejifunza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.